Zakayo tayari ashaanza kampeni ya 2027. Na chenye kinanibamba zaidi, ameanza kupeana promises. Unajua anakuanga mnoma na mapromises. Mara zile zenye aliambianga akina mama mboga, oh, sijui atawawekea wifi hizo. Wacheni kwanza hizo zikae. Sahii ameshaanza zingine mpya mpya. Ukitaka kwenda majuu, ukipata kazi huko, unapewa passport within 7 days. Alafu kidogo kidogo serikali inakulipia air ticket. Lakini yenyewe Zakayo pia ni mzee wa vipindi re. Anyway, mimi najua atafanya. Ah, yeye atafanya. Yeye ni mtu adanganyangi. Nyinyi watu wa kusema ati Zakayo ni muongo, wacheni kumwekelea. Yeye ni mtu wa kusema na kutenda. Si mnakumbuka alisemanga Kamarini Stadium in 3 months itakuwa ready. For the first time in West Pokot there will be a stadium. Mnakumbuka? Si aliunda? Hamjaziona? Ziko, ziko, ziko. Labda tu tuseme contractor alikula pesa, lakini stadium ziko. So mzee wetu Zakayo ashaanza kupanda kwa magari. Yaani yeye ako tu kwa campaign mode. Yeye ashughuliki sijui na vitu zingine, maendeleo. Maendeleo ni za kazi gani bana? Si bora tu nimewaambia nitafanya. Yeye atafanya, hata kama hatafanya, nyinyi assume tu by faith iko hapo. Kama aliwaambia sijui atatengeneza barabara na hajatengeneza, by faith. Si unajua ni mtu wa Mungu sana. So by faith hiyo barabara iko. Tembeni tu kwa matope lakini kai. Ai, wenyewe Zakayo kabisa. Huyu jamaa jo. Anyway, ni nyinyi wenyewe mlimchagua, mimi sikumchagua na I don't regret. Hata nimeshindwa kitu ya kusema. Wacha afanye campaign, lakini Mungu atusaidie. Mungu, kama ulituma Zakayo kutupunish, tunaomba msamaha. Kama ulituma Zakayo kuja kutudanganya, ai, ah, ah. Hata boyfriends hawakwangi waongo kama Zakayo. No. Huyu amezidi.